Rais William Ruto ameyataka makundi mawili yanayozozana nchini Sudan kuweka kando tofauti zao na kuanzisha juhudi za kutafuta amani. Katika taarifa yake kutoka ikulu ya Nairobi, Rais amesema mapigano nchini Sudan yanahatarisha usalama si tu nchini humo bali pia katika bara nzima la Afrika. Stephen Letoo na taarifa zaidi.
Milio ya risasi, milipuko na sauti za ndege za kivita zimekuwa zikiteka anga za jiji la Khartoum nchini Sudan. Katika taarifa yake kutoka ikulu ya Nairobi, Rais William Ruto alizungumzia vifo na uharibifu wa mali ulioshuhudiwa tangu mapigano kuanza nchini humo.
Kenya is deeply alarmed that a misunderstanding over a single outstanding item in the political framework agreement, namely the time frame for the integration of the Rapid Support Forces into the Sudan Armed Forces, has degenerated into violent conflict.
Rais pia alizungumzia pande mbili zinazozozana, ile ya majeshi ya taifa hilo na wale wa kundi la Rapid Support Forces RFS, mzozo ukisababishwa na ari ya RPS ya kuingia katika jeshi la Sudan.
It is time to silence the guns in our region and continent so that we can focus on the urgent work of enabling our people to pursue opportunities and actualize their aspirations in peace and tranquility.
Jumapili iliyopita marais wa IGAD walikutana kujaribu kutafuta mikakati ya kutuliza milio ya risasi Khartoum. Awali kulikuwa na mpango wa kuwatuma marais watatu akiwemo Ruto nchini humo kwa mazungumzo, lakini hali ya usalama ikawa ni changamoto. Kufikia sasa zaidi ya watu 290 wameuawa huku wengine zaidi ya watu 3,000 wakihama makwao mapigano yakiendelea. Stephen Letoo, Runinga ya Citizen.
Taarifa yake Stephen Letoo.